Ameshare video akiwa yuko hospitali amelazwa taabani, na ameandika kitu ambacho hii chuki imekuwa kubwa sana. Yani chuki ambayo Marioo sasa anaonyeshwa, na hapa anayemzungumzia Marioo kumuonyesha chuki ni msanii Chino. So nitakusomea statement yake ya kwanza kabisa kabla ya hii ambayo ameshare yeye Marioo kumuhusu Chino Kids. Sasa ameandika kwamba hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka anaanza kuamini kwamba pengine ni kweli alinyekea sumu ama kuwatuma watu kunyekea sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tushawahi kuyasikia kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndio tumefikia huku, naomba mumuulize, nimewaruhusu. Da, I say, hii ni bad things ambayo Marioo anaipitia kutoka kwa Chino Kids kwa mujibu wake. Sasa kuna statement ambayo aliiposti nyuma. Amesema, ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino ni nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala, hili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anidharaulishe na nionekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelesha vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za kimsingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya, pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo mic na kamera zote, awaeleze nini kibaya nilichowahi kumfanyia na waruhusu. Bana, huu ni mzazi Marioo ameshare hii Insta story. So ni bad things kweli kweli.